Anko, habari ya wewe?
Habari ya safi sana, habari safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Mwenyemvua Tengeneza maarufu Dege la Poli, natokea tawi la Mlandizi Kibaha Pwani, naishi maeneo ya Dutumi, kata Dutumi.
Nilikuangalia hapa mkononi una usinga.
Yeah.
Hapa saizi naona kuna matunguli ya vipi? Hizi mambo ya dua dua au nini?
Hii ni yani hii ni mila ya jadi kutoka nyumbani katika familia yetu. Ni utamaduni kaniachia marehemu bibi.
Kwa chama bibi yako kazi yake nini?
Ni kuweza kuwasaidia watu ambao wale wanaokuwa na mwenembago na kadhalika.
Mwenye nini?
Nafikiri kwenye mila kuna mwenembago, kila mtu ana mila yake. Kwa mila yetu sisi haya hapo, usishangae.
Hiyo mwenye mbango inamaanisha nini?
Mwenembago yani maana yake kama vile ni shetani fulani. Akiwepo basi tunamtoa.
Sasa wewe leo umekuja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club wanakwenda kucheza na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, mchezo wa kombe la shirikisho. Nikikuangalia hii barakoa ya Simba hii, Simba Sports Club, bila shaka wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Yeah. Mimi sio mshabiki tu, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Ni mshabiki lakini pia ni mwanachama na kadi.
Haya, mshabiki mwanachama na una kadi yako umetuambia katika mchezo wa leo dhidi ya ASEC. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani, na je, kwa kuangalia kikosi chako na kuangalia wale ASEC Mimosas mnaweza kutoboa dhidi yao?
Yaani Simba Sports Club ina historia kubwa sana katika mechi za kimataifa. Huwaga siku zote huwa wanasuasua kwenye ligi, lakini kwenye mechi za kimataifa wako vizuri na tunakuwa wakali kweli kweli kupita maelezo. Kwa hiyo ukiniuliza swali hilo, naona kama vile labda unajichekesha. Sisi Simba Sports Club mechi zote za kimataifa huwa vizuri, na leo tuna ushindi wa goli 3-0. Hakuna anayetoka hapa kwa Mkapa. Hao ndugu
Historia ya ASEC unaijua, lakini katika ligi yao Ivory Coast wakoje?
naijua vizuri.
Kama unaijua.
Nasema hivi, historia ASEC Mimosas kwa ligi yao wapo kwa Hussein watu wa pili kwa ligi yao.
Wa kwanza.
Sawa? Kwa hiyo
Wamecheza michezo 7 na michezo yote wameondoka na zile point 3.
hiyo ni ligi yao. Lakini kwambie kwanza, katika ligi ambayo ngumu Tanzania inaongoza kwa ligi ngumu. Angalia wachezaji wengi wakitoka huko nje wakija hapa. Huko nje wanasumbua, lakini wakifika hapa wao wanaonekana sio wazuri. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni ngumu kuliko ligi ya Ivory Coast.
Kwa hiyo leo nataka kusemaje?
Mimi naweza kusema kwamba ushindi wa goli 3-0 upo bila shida. Au ndugu zangu wa Yanga waliokuja, namuona ndugu yangu pale mishipa shingo inamtoka kwa ajili ya kusema na kubwata. Yaani yeye amekuja kuleta umbea. Namwambia hivi, umbea wake aloleta hauwezi kukamilika. Sisi ndio Simba Sports Club, tuna prove kwenye mechi za kimataifa. Kwenye ligi utaona sisi wabaya, lakini ukija utakuja kuona uzuri wake. Angalia huko nyuma, tuliwaingiza Yanga mara ngapi? Wameingia klabu bingwa Yanga mara ngapi kwa ajili yetu sisi? Kwa ajili ya Simba. Simba inajulikana katika Afrika Mashariki hadi Afrika pia. Zipo timu kubwa katika Afrika zinaogopa, wakisikia Simba wenyewe wanaogopa. Elia Hali wenyewe wanajua Simba nani. Ukienda hapo Enyimba wanajua Simba nani. Ukienda Plateau wanajua Simba nani. Ukienda Platinum wanajua Simba nani. Kwa hiyo hao waliokuja ASEC Mimosas, Simba nao pia wanaijua. Sio utegemee walivyokuja wanasema tunaenda kwa timu bora, timu kibonde, wamekuja kwa timu bora na Simba iko bora. Ila utakuja kuona eti kwenye ligi Simba, ligi usifananishe na klabu bingwa. Tunapoingia kwenye klabu bingwa Simba tunabadilika vibaya mno.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwenye ligi mna uwezo msifanye vizuri, lakini huku mkafanya vizuri.
Yaani ndio story yetu. Sisi siku zote tuna kawaida moja kwamba hata mimi hapa nafikiri nikiwa na mke wangu siwezi mke wangu kumwacha nyuma, lazima nimtangulize mbele niwe namuona anavyotembea. Kwa hiyo Yanga nimwatanguliza mbele nione anavyotembea. Wasubiri raundi ya pili majibu watayapata.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.